Ambapo familia moja katika eneo la Lambwe katika kaunti hiyo ya Homa Bay inatafuta haki kufuatia mauaji ya binti yao mwenye umri wa miaka 20. Sheryl Awino, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa utafiti wa ardhi katika Chuo Kikuu cha Mawego National Polytechnic, anasemekana kuuawa kwa kudungwa kisu na mpenzi wake ambaye pia ni mwanafunzi katika taasisi hiyo. Wakati wa kifo chake, Awino alikuwa na ujauzito wa miezi 4. Inasemekana kuwa marehemu Awino alikuwa na mshukiwa huyo siku ya Ijumaa katika nyumba ama vyumba vya malazi kwa wanafunzi kabla ya vurugu kutokea siku ya Jumamosi asubuhi. Mwanafunzi mwenzake aliyeshuhudia vurugu hiyo alizua taharuki baada ya kumwona mshukiwa akimkokota Awino. Mshukiwa huyo alikimbia eneo la tukio hilo na kuacha pikipiki yake na simu yake ya mkononi. Awino alitangazwa kuwa amefariki alipowasili katika hospitali ya Waadventist ya Kendu eneo la Rachuonyo Kaskazini.
At Gendia Mortuary, where the body of Sheryl is lying. We have done post-mortem. We are here with the police, and it is very unfortunate for us because this daughter was, we really loved her.
Nitakupigia.